Kiti au katibu, naomba nifungue kikao rasmi na kikao rasmi nakifungua, na hiki kikao tunamkaribisha mchangiaji mkuu wa hiki kikao ambaye ni Sheikh Musa kutoka Maajabu 18, mwezeshaji wa hiki kikao.
Kikao kimefunguliwa. Ah, ah. Ndio. Mwezeshaji.
Kwa hiyo karibu sana, na tukwambie tu msikilizaji, kama jirani yako hajafungulia redio, tafadhali mwambie afungulie redio, kwa sababu tunakwenda kuisaidia jamii na taifa kwa ujumla na bara letu la Afrika kwa ujumla, ikiwezekana dunia kwa ujumla. Kama utakuwa na swali, maoni, ushauri, tafadhali tuandikie kupitia namba 0683 802966.
Mhm.
Nafasi ya baba katika jamii imekushna imergahe zindegi.
Mm.
Karibu, imeyeya.
Imeyeya. Alafu mbaya zaidi wenyewe hata hawashtuki. Si
Kabisa.
Unajua
tukisema tunaonekana wabaya.
Karibu.
labda tuseme kitu kimoja.
Ndio.
Tukienda kimaandiko ni kwamba tunaambiwa arrijal qawamuna ala nisai, kwamba wanaume ndio viongozi na wasimamizi wa familia.
Naam.
Ndio.
Lakini haya mapinduzi yalifanyika wapi kule Beijing, kama mnakumbuka. Lakini na hili ni jambo ambalo lilipigiwa upato sana na wakina mama, lakini wakati wanapiga upato hawakujua athari kwamba kuna athari.
Ndio.
Na wapo wakina mama ambao wanajitambua pamoja na yote, lakini wanalinda heshima za waume zao.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine walienda mbali zaidi, wakabeba majukumu yote ya familia. Kwa hiyo baadhi ya kina baba wakaamua waweke miguu juu na mikono juu, wa relax.
Mm. Kulabata.
Kwa hiyo tunapishana na akina mama wengi wanateseka sana sasa hivi kwenye madaladala, wapi wapi, yani kwenye kila aina ya mapambano ya maisha.
Ndio.
Lakini kiuhalisia ni wazi kabisa kwamba yani hata zingefanyika kampeni za aje, baba anabaki kuwa baba.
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 Kwa hiyo changamoto iliyopo ni kwamba tuseme wanaume wengi sana ama wakina baba yani hawajitambui. Yani kuna mtu anaona akisema kwake, akiongea, yani kama vile siku haitopita.
Ndio.
Kumbe katika kusema na kusimamia kile utakachokisema ndo unajenga familia.
Mm.
Na kawaida wakina mama unaweza ukawaogopa kidogo, lakini mama, yani wanawake makini wanahitaji wakina baba wenye msimamo.
Sawa sawa.
Yani mwanamke ambaye zinachaji anahitaji baba mwenye
Msimamo.
Mm.
msimamo. Lakini ikiwa tu vitimbi vyao wala kina mama ni vya kawaida, vimetajwa hadi kwenye Qurani kwamba vile vitimbi ni sehemu, ni chachu katika maisha, na yale ndio mambo ambayo yanatutofautisha watu wenye akili na wasiokuwa, namna gani kuweza kuyahendo na kuyavumilia.
Naam. Na akili.
Na sio kila kitu we baba unaripuka tu, lazima uwe mvumilivu. Yani wakina mama wameumbwa kufanya makosa, na sisi ili tuishi nao kwa wema ni lazima tuwasamee. Kadri tunavyowasamee ndio mapenzi yanazidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo watu wengi sana hawalijui. Kwa hiyo wanachukulia zile changamoto za kina mama kama uadui. Hapana, ndio mapenzi na kuonyesha utofauti wa watu wenye akili na watu ambao hawana akili. Kwa hiyo we kama baba ni lazima ujue kwamba nafasi yako ni ipi. Lakini inakuwa ni kitu cha ajabu sana namna gani wewe unakuwa hauwezi kusimamia majukumu yako ya familia. Kiukweli ni tatizo. Ni tatizo kubwa. Kuna vitu tuseme ambavyo vilipungua, kwamba kipindi cha nyuma hali ilikuwa mbaya sana. Kuna baadhi ya mambo yamebadilika, at least wakina mama wapo wanapambana, wanajitambua, lakini haifanyi kwamba we baba ndo usiwe kichwa cha familia. Ni kitu ambacho sio sahihi, na we ndo mwamuzi. Hakuna sehemu yoyote ambapo kuna mtu anaweza akakuziwia kusimamia familia yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kama mama pengine atakuwa anaenda kidogo akatereza, ni kwa sababu anaona wewe umedelay kwenye nafasi yako, lakini bado una nafasi ya kumsimamia na ya kumwambia hapana, hapa sitaki.
Ni kweli.
Hata aende wapi, yani wewe ndo mwenye power. Hata aende mahakama ya The Hague, wewe ndo baba. Yani ukisema hiki kitu hakiendi, hakiendi.
Akiendi.
Lakini sasa angalia sasa athari inakuja hadi kwenye familia, kwa sababu watoto ambao wanalelewa sauti inatoka kwa mama, kiukweli hakunaga mafanikio. Hakuna familia yote ambayo labda baba awe amefariki kabisa, Ama baba awe sio mshirika wa hiyo familia kabisa, aidha alitokomea akaenda maporini huko hajulikani alipo, ama akatelekeza, vitu kama hivyo.
Mungu ataleta eri yake pale.
Lakini kama baba yupo alafu mama ndo akawa msimamizi, hakuna hicho kitu. Yani hakuna sehemu ambapo Mungu amesema mama awe msimamizi wa familia, ila mama ni msaidizi na ndo mshauri namba moja kwenye familia. Kabla hujaenda sijui kwa dada, sijui kwa ndugu yako, sijui kwa kaka, hiyo nafasi haipo.
Kwa mama yako, kwa baba yako,
Mshauri namba moja ni mama.
mama.
Kwa hiyo sasa hili ni tatizo ambalo kiuhalisia baadhi ya kina baba kiukweli nasema wako kwenye usingizi ambao sijui tuwapige shoti za umeme ama vipi.
Yaani hatari.
Kwa hiyo hii athari ambayo tunaiona saizi ya mapanyarodi, sijui ya vitu vya ajabu ajabu na vitu kama hivi, mashoga na vitu yani na mambo mengine ya hovyo, ni kwa sababu ya usimamizi.
Ndio.
Yani usimamizi, kwa sababu mama yani yeye pengine anaweza akajua kuna changamoto fulani, lakini anaona pengine nikimwambia baba hakuna chochote atakachokifanya.
Atakachokifanya. Sawa sawa.
Na baba anamchukia mama kwa sababu mama pengine alinuna. Yani wakina mama kununa zile ni kama sweet fulani. Yani yale, yani vile vitu vyao vile, wana vitu fulani vile ni vitu, yani ni vitu special ambavyo Mungu ndo kawaumba hivyo. Yani kuna vitimbi fulani vile, lakini vile vitimbi vile yani usivichukulie kama uadui. Yani hapa ndo kwenye matatizo sasa. Baba anaona sasa huyu ni adui. Haiwezekani adui, yani wakati mwanamke unajua hadi anakubali kuzaa na wewe. Yani ni heshima kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo wewe sasa una delay kwenye usimamizi. Hili ndo tatizo. Na kiukweli kabisa ni kwamba inatakiwa kina baba tubadilike. Yani wewe unapotaka kusema sema.
Sawa sawa.
Haijalishi amenuna, akupe chakula, asikupe, afanye nini, chochote asikupe, lakini sema. Kwa sababu mwisho wa siku unamsaidia hata yeye mama.
Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa sababu kumbe mume wangu anamsimama. Unajua nilikuwa siamini kama hili jambo angelichukulia serious. Lakini sasa mwisho wa siku unapo delay ndio matatizo yanakuja.
Lakini kuna mtu hana msimamo, yani unakuta hata kwa watoto wake anashindwa kuamua, anaamuliwa na watu wengine. Mwisho wa siku ndio unakuta wale watoto kiukweli hata ukiwaangalia tabia zao bora liende.
Hayo ni maafa. Kwa mfano mimi mtoto kabisa niwepo nisiwepo, labda niwe nimekufa, haiwezi kutokea. Na hapa kwa Mungu, na Mungu anaona dhamira yangu. Haiwezi kutokea mtoto wangu asuke wa kiume, asuke nywele, aweke kipini, aweke lipustiki, wallahi nitakuwa kwanza kufa.
Wa kiume. Toboe sikio.
Yaani mimi nitatangulia akhera kabla ya yeye.
Sawa sawa.
Sheikh Musa, hebu tusaidie kitu.
Sawa sawa.
Wazazi wanakosea wapi katika malezi ya kumkuza huyu kijana wa kiume awe mwanaume kweli kweli, rijali kama ulivyotangulia kusema, kiongozi, mwanaume shabibi, hivi shabibi au shababi?
Yeah. Yeah. Shabab.
Shababi.
Mwanamume shababi, mwanamume anayejitambua, mwanamume ambaye akizungumza hata mimi mtoto wa kike kwa nasema hapa kaongea mme wangu, umeelewa eh?
Yeah. Yeah.
Haijalishi uzito wa sauti zetu.
Yeah.
Niweke hiyo.
Kabisa, yeah.
Yaani haijalishi, lakini naweza nikawa mimi nimejaliwa na sauti kubwa, mume wangu kidogo sauti yake sio kubwa, lakini akizungumza anasema yes, mume wangu kaongea.
Sawa. Yeah.
Wapi sisi kama wazazi ama walezi wa watoto wa kiume tunakosea?
Tukirudi sasa hilo. Sheikh Musa, turudi kwenye lile swali ambalo Rita aliliacha kwamba wazazi wale ambao wanalea watoto, kwa sababu tunaamini kwamba msingi hata wewe leo kusimamia misimamo yako hiyo, kubaki kwenye nafasi na kutimiza wajibu wako kwenye ile nafasi ya baba kwenye familia yako, tunaamini kwamba haijawa tu from the blue, kwamba ulijengwa msingi hangali mdogo ukakuzwa hivyo kwamba Musa wewe ni mwanaume na wewe kuwa mwanaume ni lazima ujitume, ni lazima uwajibike kwenye nafasi yako, uwe hivi na hivi na hivi.
Naam.
Na pengine uliona kwa baba yako akisimama kwenye ile nafasi kwenye familia yake. Sasa wazazi tunakwama wapi?
Cha kwanza wazazi tunakosea. Namba moja kabisa, hatuwachukui watoto wetu kama marafiki. Kikawaida iko hivi, watoto wa kiume wanakuwa karibu sana na mama.
Ndio.
Kwa kila kitendo, ukiwa baba ambaye hulioni hilo na hujui, sio mwanasaikolojia, unamchukia yule mtoto wako, kumbe ndo unamharibu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio, yani ule ukaribu unazidi kuwa ukaribu zaidi.
Yani wewe, yani sasa wewe unatakiwa pia umrudishe, lakini kwa yale mahitaji ya msingi yale madogo madogo, bwana ni hivi ni hivi, lakini unakuwa unamshauri mwanangu, mbona sikuelewi sasa hivi hata Mbona hufanyi mazoezi?
Yes.
Yaani unajaribu kwanza kupita kwenye vitu vingine kabisa. Lakini sasa ndo unakuwa unampa ushauri wa mifumo ya maisha. Bana, anza kuweka bajeti, nikikupa 10,000 usitumie zote, kuna siku inaweza ukawa na uhitaji, mimi sipatikani na vitu kama, yani kuna namna ya lazima utumie akili ya ziada.
Sawa sawa.
Na watoto wa kike wanakuwa karibu na baba.
Baba yao.
Iko hivyo. Kwa hiyo kama hawa wazazi hawatojitambua na wakajua kwamba sasa hii ni familia yetu, ni lazima tusimame imara, ile familia inaharibika. Kwa sababu mzazi anaanza kuona kama kwa nini, na kadri mtoto anavyokuwa ndo anazidi kuwa karibu na mama.
Na mzazi
Kwa hiyo anakuwa mama anajua siri zake nyingi huyo.
Sawa sawa.
Umeona, lazima pia kujua rafiki zake ni nani. Sasa mtoto wako pengine rafiki yake ndo kasuka, ana kidini, ana vitu kama hivyo.
Lakini Sheikh Musa, kwani kutoboa, kutoga, sijui kusuka, si ni fashion tu?
Hey, fashion. Yaani hapo kwenye hiyo fashion mtoto wa
Kidini ni haramu.
Fashion.
kiume.
Kwanza
Kwani kuna shida gani?
Mtoto wa kiume.
Mimi ninavyoona la msingi tu ajitambue, ajielewe, lakini ya mambo ya kusuka sijui kupaka rangi.
Ah, wewe. Ukishatoboa tayari hujitambui.
Nyie tu mna complicate maisha
Hapana,
Ngoja niseme.
bibi we.
ukishatoboa tayari hujitambui.
Sikiliza,
Wa kiume ujitoboe nayo uvae hereni.
iko hivi.
Kwani kuna tatizo gani? Mbona wako so punk, yani wako wanatoboa na mambo
Sawa.
Na wana nini?
yanaendelea, kina Harmonize, kina Diamond.
Ndo wanafanyaje?
Si wale toboa kipindi lakini aka majukumu yake
Ngoja niwaeleze.
Wewe umeishi naye maisha yake, umeishi naye ndio unamuona kwenye nyimbo.
anatimiza kama kawaida. Sina mbona kwenye wewe Diamond anavyomtunza mama yake.
Subiri.
Anamtunza mamake watoto wake vipi?
Harmonize anavyompenda mama yake.
Tunazungumzia ana watoto yule wa kiume.
Ndio atakuja kusimama tu vizuri. Mbona wao wamesimama kwenye maisha?
Unajua, ngoja.
Mbona wakati tuna complicate maisha?
Tunasubiri upate mtoto wako wa kiume akatoboe.
Maisha yenyewe bwana, haya mambo yashabadilika bwana.
Sister, subiri
Hebu acheni misimamo yenu bwana.
Yamebadilika, Mungu kabadilika.
kwanza.
Mungu hata ajali.
Ndio, subiri.
Kwanza mwenyewe atakuja kuhukumiwa roho hata sio mwili.
Mungu ajali.
Ndio maana Tanzania hatujawa na sheria ya kwamba rais wa nchi awe ni ana asili ya Brazil ama Italy.
Hata angalii mwili.
Sijui umenielewa? Ni kwa sababu ya tamaduni. Kwa hiyo hata hivi vitu ambavyo saizi unaviongelea kwetu sisi havipo. Yaani mimi toka nazaliwa sijawahi kuona. Yaani sisi wengine tumekulia vijijini, tumezaliwa mikoani huko, hatujawahi kuona. Watu ambao tumewaona wakisuka ni marasta toka tukiwa wadogo.
Rita, wewe kwa nini unavaa hereni?
Marasta.
Ah, ngoja Rita, kwa nini unavaa hereni?
Bibi we.
Jibu swali. Jibu swali, kwa nini unavaa hereni?
Niache. Ni sasa mimi si mtoto wa kike jamani.
Ah, kwa hiyo na huyu aliyevaa hereni naye mtoto wa kike wa kiume aliyetoboa sikio.
Siku hizi mambo 50 kwa 50.
Ah, jibu swali.
Anatoga na toga.
Usilete siasa, jibu swali.
Cha msingi tu
Ngoja sister.
Hujajibu swali.
asimame kwa mimi kama anatoboa, kaweka na kipindi nini nini.
Ah, mimi sijakuuliza kama wa kiume, wewe kwa nini unavaa hereni? Ah, jibu
Sawa.
Ngoja
swali.
Ni kujipamba baby, na yeye mtoto wa kiume naye
kwanza. Subiri kidogo.
Kwa sababu ni wa kike ili
anajipamba. Naye
Sister subiri.
umvutie mwanaume, naye anajipamba ili
anajipamba.
Ngoja kwanza.
Anavutia sisi wanawake,
amvutie nani?
Subiri.
nyie tu mna complicate.
Mbona wewe huwataki wanaume wanaovaa hereni? Mbona huwataki?
Si wataki ajaje tu anayejitambua.
Sister.
Amtafutaji hela.
Atajitambuaje wakati anavaa hereni?
Anayetafuta hela majukumu analeta samaki ugali nyumbani tunakula.
Kwa mfumo huu, kwa mfumo huu hamwezi
Aka sina hata shida, atoboe.
Hawa ndio wale.
kuelewana.
Atoboe mpaka ulimi, mpaka kitovu.
Subiri kidogo. Unaonaje wanaume wote tuvae kanga Tanzania?
Ni poa tu, mbona kuna wanaume wapi huko wanavaa nani sketi?
Unaonaje wote wavae?
Wapi sijui ni Scotland.
Subiri kwanza.
Hujajibu swali, jibu swali.
Unaonaje wanaume wote hadi bungeni wote wanaume wanaenda na madera na kanga, yani vipi?
Na watie kalikiti. Ah, usicheke, jibu swali.
Ni fashion, mbona vitenge mnavaa mnashona?
Unajua kwa nini mileage ya radio ni kubwa sana?
Kabisa.
Ndio.
Najua unajenga hoja ili watu waanze kupata chachu ya kile tunachokiongea.
Sawa sawa,
Ndio.
Lakini unaonaje?
asante.
Yani ndio baba wa familia anakuja amevaa sketi na blouse.
Mumeo aanze kubeba kipochi.
Mumeo akizunguka hivi na kuna upepo, mambo
Mume wake atie kali,
Hatari, hatari.
karibu. Hivi ni vitu kiukweli kidini hairuhusu, na ni haramu kuvaa mavazi ya kike.
abondi wigi. Kabisa.
Na ni haramu mwanamke kuvaa mavazi ya kiume.
Eti mimi nivae hereni mume wangu na wewe uvae hereni.
Ni haramu. Yani uzuri maandiko yako hivi, wewe ukihitaji fata, usipohitaji maandiko hayabadiliki.
Acha.
Lakini kiuhalisia, kwa mfano, yani embu dada yangu Rita, pale dressing table wewe umekaa hapa na mume wako mmekaa mnagombea shadow, kweli?
Ndio.
Wanagombea concealer.
Jamani hawajafika huko kwa
Si ndio?
Wanapaka, wanapaka.
kupaka lipstick. Sasa hao tena ndo ile mtoto si riziki.
Sasa si ndo tayari wewe unavaje hereni mtoto wa kike? Mapambo, mapambo ya mapambo kwa ajili ya mtoto wa kike.
Ni wewe Sheikh Yusta Msowoya na Sheikh Musa, je, mna complicate?
Ukavaa hereni ya nini?
Cha
Tuna complicate
Kitu ambacho
msingi tu wafundishe tu,
vipi? Mbona
subiri,
lete ugali nyumbani.
huwataki? Hakuna.
ngoja nikwambie sasa kitu kimoja ambacho hukijui. Fuatilia kitu kimoja ambacho kwa mfano kwenye Uislamu kimeharamishwa. Sawa? Kuvaa mavazi ya kike. Moja, kama mfano dhahabu hii. Dhahabu, tazama wote wanaovaa dhahabu viungo vyao vinakuwa regerege, kwa sababu yale mavazi ni mapambo special kwa ajili ya kina mama.
Mwanaume hataki kuivaa. Wamelegea legea.
Mimi na kaka zangu wanavaa dhahabu cheni na wako vizuri.
Watazame, lazima atakuwa nyororo, ngozi yake lazima iwe nyororo
Kawaulize maifi zako. Akauliza wifi zake wako vizuri, yeye anawatumia
Oh.
tu kabisa.
kwa kipi? Anawatumia kwa kipi au kaka zake?
Hello.
Tofauti na silver. Silver ni tofauti kabisa na dhahabu. Tazama mwanaume anayevaa silver ama anayevaa shaba, Masai. Unaona Masai anavaa shaba ile, ngozi inakuwa strong, lakini pia inaongeza sawa katika kuzalisha umeme, ile inamsaidia zaidi.
Mwangalia alivorijali. Aba ya kiume. Asante.
Sasa
Hivyo.
Ulikuwa hujui ndo kaa.
ile nani ile inaregeza. Wewe tazama, ndio anaweza kama mwanaume, lakini kwenye joint hizi unaona kabisa ni different.
Aulize dada zake au wifi zake sijui.
Tazama shingo, wanaume wanaovaa dhahabu, tazama shingo, fuatilia. Yaani hatuongei tu ili mradi, hapana, hatujaziwia,
Kichwa
Tumefanya utafiti.
lakini tunatoa elimu kusaidia watu ambao wana hofu ya Mungu.
mchungwa, atuongee kichwa mchungwa. Yes.
Kuna vitu ambavyo haviruhusiwi kiimani, na inawezekana mtu akawa anavaa lakini hajui. Kwa huyu hapa kisheria hahukumiwi, lakini kama anajua anapata dhambi.
Sawa sawa. Na unafanya kusudi, yes.
Inawezekana kuna mtu hajui sasa, au sio?
Na mimi nikifika mbinguni nitamuuliza Mungu.
Lakini ukishajua unajua kumbe hiki sio hivyo.
Unaweka gani kama utaenda huko?
Mie si matendo yangu shogoni ninapopambana niingie.
Hatujui ya gizani.
Ye mwenyewe anajua.
Ya gizani hatuyajui.
Kibongwa anajua.